Yes, but we are suffering. So sisi tuko na bahati mbaya, sijui Mungu tulikukosea wapi, ya kwamba tulichagua rais ambaye ndio anapanga vita kwa nchi yake. Polisi wanalalamika, tunaambiwa tupige Wakenya na hatutaki, tunaambiwa tuharibu mali ya Wakenya hatutaki, tunaambiwa tufanye kazi na goons hatutaki. Ndio huyu Murkomen anatisha polisi, ati nyinyi polisi mkisikika mkisema one term, tukisikia mkiita Ruto Kasongo mtafutwa kazi. Wacha nikuambie Murkomen, wewe utafuta kila mtu, polisi yote ni one term. Sasa utafanya nini? They are all in one term. Na why? Kwa nini Reverend polisi wameenda one term? Polisi wameenda one term kwa sababu moja. Huyu Ruto anatuita wakabila, ndio mkabila mkubwa Kenya. Ma OCS wote Kenya, ma OCPD, ma DCIO, karibu 70% ameweka jamii yake. Sasa wanafinya hii polisi wengine, na hao watu ya Ruto wa jamii yake, most of them ni walevi, wanafanya kazi wakiwa walevi. Wamefinya jamii zingine katika polisi. Hapo Nakuru, county commander anaitwa Boit, OCS ni mtu ya jamii hiyo. Ndio polisi walitutafuta usiku, wanasema tumeambiwa tuache wakora wapige nyinyi. Sasa polisi wanasema vile Ruto ameweka jamii yake kutukalia hapa Nairobi, out of 33 OCS 26 ni jamii ya Ruto. Ndio mkabila ile hujaona katika Jamhuri ya Kenya. Sasa polisi wanasema simtoe hii mtu akuwe one term, ndio hata sisi tupate nafasi. Number 2, polisi wanalalamika, walienda Kiganjo wakapewa training, walienda Embakasi wakapewa training. Training walipewa ni ya kulinda mali na maisha ya Wakenya. Walipotoka wakakula kiapo cha utiifu. Hiyo kiapo wakaapa ya kwamba watalinda maisha na mali ya Wakenya. Sasa wanasema kinyume na kiapo, Murkomen anawaambia wapige Wakenya, waue Wakenya, wafanye kazi na goons, waweke hao gari yao wakuwe pamoja. Polisi wanasema fukuzeni hii Kasongo akuwe one term, kwa sababu sisi hatutaki kuua Wakenya, hatutaki kuumiza Wakenya. Ndio polisi wanasema one term. Polisi hawa hawa wako na payslip. Kasongo ameingilia payslip ya kila mtu, amekata pesa ya SHA, ya NSSF, ya housing levy. Polisi wanaumia pia, wanalalamika kama Wakenya wengine. Polisi walikuwa na insurance nzuri sana, haifanyi kazi. So we Murkomen kama huna, wanatuambia tuwasaidie tupeleke Kasongo nyumbani, na wamesema uchaguzi watasimamia, hawatakubali iharibiwe. That is a challenge that we are having. Lakini mimi today I'm very happy. Mimi nafurahi sana. I'm a very proud leader wa Kikuyu kupiga Wakikuyu. Anachukua hiyo chumba kinacho huyu Moses Kuria wenu hapa, huyu Alice Ng'ang'a Watheka, wanapewa pesa na Ruto, wanapatia Wakikuyu, wapiga Wakikuyu. Ruto jioni akiangalia TV, akiangalia video, anacheka akikunywa ile maziwa ya kwa muziki, akiona vile Wakikuyu wanaumiza Wakikuyu. Ikafika pahali hawa watoto wetu, nikawauliza, please our children, my sons, why are you taking money from Ruto to fight your own people? Mbona mnachukua pesa ya Ruto kupitia kwa wajumbe kuumiza Wakikuyu? Kuja hapa Gatundu, vijana ya hapa Gatundu wakasema hakuna Mkikuyu atapiga Mkikuyu mwingine. Wale vijana waliletwa Kalau na Moses Kuria wakuje waue watu Kalau. Walipewa pesa wakazima simu, pesa wakakula wakazima simu. And that is the way. Hata jana Kuria alikuwa hapa anajaribu kutafuta vijana ati wakuja wafuruge hii kanisa, vijana wanasema kwenda tafuta kabila ingine. I am a very proud leader ya kwamba jamii yetu imeamua hakuna Mkikuyu atapewa pesa na Ruto aumize Mkikuyu mwenzao. Wapigie makofi. Hata hapo Thika tunaenda, huyu Alice Ng'ang'a amezunguka Kiandutu, Kiang'ombe kutafuta Wakikuyu ati watupige, wamesema sorry, kwenda tafuta jamii ingine.
Sasa we Alice Ng'ang'a, nakuomba my sister, kama huyu Kagombe ameanza kuokoka, ameona ni ujinga kuchukua pesa ya Ruto kuumiza jamii yako, si ni ujinga? Wewe Alice Ng'ang'a, please, kwa nini unachukua pesa ya Kasongo? Pesa iko na damu ya Gen Z kupatia vijana wetu waumize Wakikuyu wenzako. Kwa nini waambii Kasongo achukue hiyo vijana? Juzi kumekuwa na passing out pale Eldoret, watu yote 60% ni jamii ya Kasongo. Wewe Kagombe alikuchukulia watu wangapi? Iko mtu alikuchukulia? Zero. Our MPs are full.